Tayari hayati Edward Ngoyai Lowassa amewasili mkoani Arusha akipokelewa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro KIA, na msafara moja kwa moja ulielekea hapa nyumbani kwake katika kijiji cha Ngarashi wilayani Monduli. Mwili umewasili hapa nyumbani. Wananchi mbalimbali wamejitokeza kuonyesha ishara ya upendo na kuunga jitihada alizozifanya akiwa kama mwananchi wa kawaida, akijichanganya katika jamii na akiwa kama kiongozi aliyekuwa mfano wa kuigwa. Wengi wamemuita kama jabali la siasa, wengine walimtafsiri kama mnyenyekevu na mwenye maamuzi, hasa atakapoamua kufanya jambo lake. Nimepiga hatua mbili tatu na kuzungumza na baadhi ya wazee na wananchi waliokuwa hapa. Wanamzungumziaje Edward Ngoyai Lowassa?
Ni mtu ambaye alikuwa anapenda sana mtu ufanye maamuzi. Anakuambia fanya maamuzi, hata kama ni maamuzi, fanya maamuzi magumu, isionekane hujafanya, lakini unapofanya kwa manufaa ya wananchi, hakika itakujengea heshima. Kwa hiyo ni mtu ambaye kimsingi tutamkumbuka sana, na mimi nataka niseme tu tutamwenzi baba yetu huyu, kaka yetu, rafiki yetu, tutamwenzi kwa sababu ya kazi kubwa nyingi aliyofanya. Kwa sababu amegusa kwenye nyanja, kwenye swala la kuleta maendeleo amefanya kwa kiasi kikubwa, kwenye swala la kuwasaidia au kuwainua wananchi wa kawaida kiuchumi amefanya, kwenye upande wa dini amefanya. Kwa hiyo ni mtu ambaye kimsingi alikava maeneo yote, na ukimwona Edward unapokuja kukutana naye unamletea jambo linalohusu wananchi au unaletea jambo linalokugusa mwenyewe, yuko radhi kusikiliza wananchi na kukusikiliza na wewe, na yote unaondoka una amani, na yote unaondoka unajua kwa kweli jambo langu limepata tatizo. Kwa hiyo sisi wote tunamlilia Edward kwa sababu kimsingi ni kaka yetu, ni baba yetu, ni rafiki yetu ambaye kimsingi alikuwa anatujali, alikuwa anatupenda. Mimi nimepata fursa ya kukaa naye karibu kwa muda mrefu. Alikuwa ni mtu ambaye kimsingi leo ninasimama hapa kama mwanasiasa, ni mwanasiasa niliyotengenezwa kwenye mikono yake. Ndio kitu ninachojivunia, na mimi namwombea kwa Mungu kwa sababu leo najivunia kwamba alionifanya nikawa mwanasiasa ni Edward Lowassa. Najivunia sana. Na alionifanya nikawa hata mfanyabiashara. Leo sasa tunakaa naye, apendi kuona mtu ambaye hafanyi kazi. Hiyo principle yake. Anakuuliza una kazi gani safari, unafanya shughuli gani, una nini, umepata kiasi gani? Hivyo ni mtu ambaye anatamani kuona watu wanatoka kwenye wimbi la umaskini na kuwa kwenye nafasi fulani hivi. Umaskini kwake ilikuwa ni jambo ambalo kimsingi alikuwa halipendi.
Kumfahamu mwaka 95 mwezi wa pili alivyokuja nyumbani kujitambulisha kwa mzee wangu. Mzee wangu alikuwa huko kijijini na kutangaza nia ya kutaka kugombea jimbo la Monduli. Kwa hiyo ndio kwa mara ya kwanza namuona mimi Mheshimiwa Lowassa, nilikuwa kijijini kule shuleni, lakini ndio mara ya kwanza kumuona. Kwa hiyo baada ya hapo aliendelea kuwa rafiki wa mzee na tumeendelea kuhudhuria kwenye shughuli zake mbalimbali na kwa Mheshimiwa Lowassa pamoja na babangu. Wakati huu akialikwa tunakuja wote na zile tarehe za tarehe 1. Baada ya hapo familia hizi zimekuwa zikifahamiana katika desturi hiyo. Lakini mwaka 2005 nilibahatika kushiriki pia kwenye umoja wa vijana kwenye siasa za uchaguzi za CCM 2005.
Waombolezaji wenzangu, naomba hapa mlangoni mtoe nafasi, na wale ambao mnaingia mwelekee katika mahema huko, mtapata pia huduma nyingine
Lakini 2007 niligombea nafasi ya mwenyekiti wa vijana wa CCM wa wilaya hii, wakati huo Lowassa akiwa kamanda wetu wa vijana wa wilaya na mbunge wetu.
wakati taratibu za kuingiza mwili wa Edward Lowassa nyumbani kwake ndani zinafanywa.
Kwa hiyo kwa hapo aliendelea kutushikilia na kutulea, na nadhani hapo ndiko nilivyoanza kufaidi matunda ya malezi ya Mheshimiwa Edward Lowassa.
Tutoe nafasi hapa eneo la mlangoni.
Kwa tumekuwa naye 2007 mpaka 2010 nikaenda kugombea udiwani kwenye kata nilikokuwa nimezaliwa. Akaendelea kuniunga mkono na mchango wake ulikuwa mkubwa. Kwa hiyo hapa tulishirikiana naye kwenye baraza la madiwani akiwa mbunge, mimi nikiwa madiwani. Na Mungu mwema 2015 alinishika mkono na kunitambulisha kwa wananchi wa Monduli na kuniombea kura na kuwaambia wale wananchi, huyu ndio mwanangu nimependezwa naye, msaidieni, muungeni mkono.
Edward Lowassa, waziri ambaye kiongozi ambaye amefanya makubwa,
Kwa hiyo 2015 pia nilimpoteza baba yangu katikati ya kampeni tarehe 13 mwezi wa 10.
ameimaliza ile safari yake ambayo kila mwanadamu anatakiwa kuimaliza.
Mzee Lowassa ndiye alisaidia kunishika mkono na alikava nafasi ya mzazi wangu. Kwa hiyo ni mzee ambaye sintamsahau katika maisha yangu, ameniwekea rekodi kwenye historia ya maisha yangu. Nimekuwa mtoto wa kawaida tu kutoka kijijini, akanishika mkono, akanilea, akanikuza.
Lowassa alikuwa na mapenzi makubwa sana na Monduli nyumbani kwake au kwao
Leo niko hapa kwa sababu ya mchango mkubwa wa Mheshimiwa Lowassa. Tulikuwa tukikutana na Mheshimiwa Lowassa nyumbani wakati wa kula chakula cha jioni.
zaidi ya miaka 20.
Alipenda kumuuliza kila mtu, wewe una ndoto gani? Wewe unataka kuwa nani?
Nyumba hii wakati wa uhai wake
Wewe una matarajio gani miaka miwili ijayo?
Lakini vile vile alitamani kila kijana agombee nafasi aliyotaka.
Ilikuwa ni boma la kila mtu, kila mpiga kura wake
Kwa alihamasisha, na 2010 ndio kwa mara ya kwanza alitumia nguvu kubwa sana kutengeneza baraza zuri la madiwani.
akiwepo hapa, kila mpiga kura,
Tukiwa madiwani wadogo, alitusaidia vijana karibu 12 tukawa madiwani katika umri wa miaka 25, 26, miaka 30 akatuingiza kwenye baraza la madiwani.
mamia kwa mamia ya wapiga kura utakuta wako ndani. Kiongozi ambaye alikuwa na upenyo wa hali ya juu, kiongozi ambaye akisema basi ndio hilo hilo analoliamini,
Kwa hiyo ni mlezi na ni kiongozi ambaye aliwapenda sana vijana na aliwalea. Ni kiongozi ambaye alidhubutu kuwalea kila kijana kutafuta ndoto yao bila kuhofia kwamba wanaweza akaja akabadilika huko mbele ya safari.
kiongozi ambaye alikuwa na uwezo mkubwa wa kufuatilia.
Kwa hiyo ni miongoni mwa watu wachache ambaye walitengeneza legacy.
Sifa moja kubwa ya Edward Lowassa ilikuwa ni ufuatiliaji,
Na nikiwa nikiwaambia watu kwamba heshima ya Lowassa leo ameijenga mwenyewe.
uwezo wake usio na kifani wa kufuatilia yale ambayo yameamuliwa.
Kesho yako unaweza ukatengeneza. Lowassa alipata nafasi, akajenga kuaminiwa, akajiaminisha, akawa mzalendo, akaandaa kesho yake.
Kuna mengi sana ambayo yamefanyika na yanabaki kuwa alama ambayo ameiacha Edward Lowassa.
Leo amepumzika, leo amelala, matendo yake yanaishi ambaye aliyatengeneza. Kwa hiyo inatupa somo vijana kwamba kesho yako unaweza ukaamua iweje. Destiny yako unaweza ukaamua leo iweje.
Aliendeleza Monduli kwa mambo mengi. Ya kwanza alijenga shule za sekondari kila kata. Pili, akajenga shule za msingi. Tatu, akajenga mabwawa. Kila kata ina bwawa. Baada ya hiyo akaendeleza Monduli. Alipokuwa mbunge akaleta barabara ya lami hadi Monduli. Ndio maana mnaona Monduli umeendelea. Shamba moja inaitwa shamba la Tarasiru. Yeye baada wakati Mkapa alipokuwa rais akaongea na Mkapa, wananchi wakaja akapigana mpaka wananchi wakaja kupata eneo hilo liliokuwa na lease, kafutwa lease wakapewa wananchi. Ndio maana mnaona Monduli ina majengo mazuri sasa hivi. Mheshimiwa Ngoyai Lowassa, ni ukweli ya Mungu, nadhani Tanzania nzima inampenda kwa maendeleo, kwa sababu hakuendeleza Monduli peke yake, ameendeleza Tanzania nzima. Kwa hivyo ndugu zangu, naomba niseme kwamba huyu kijana ambaye anasema mimi ni mdogo wangu, kwa sababu mimi nimezaliwa 1949, yeye amezaliwa 53. Kabisa kabisa, na dhahiri kwamba ni mdogo wangu kabisa. Kwa hivyo historia yake kwa bila kupoteza muda ni kubwa sana Tanzania nzima, sio wala Monduli, hata nchi zingine za nje. Sasa alipokuwa akienda nje akiwa waziri mkuu, analeta maendeleo Tanzania nzima.
Amefanya mengi sana. Mwacheni apumzike kwa amani. Alifanya mambo mengi sana kwa ajili ya vijana, hata sisi wenyewe. Mimi mwenyewe ni mkulia wa Monduli, mzaliwa wa Monduli, na amefanya sisi ndo tukasoma, tukawa sisi. Yeye ni mtu ambaye kwamba atabaki kukumbukwa kwa sababu kwanza ni mzalendo. Ni mtu ambaye kwamba amenyooka katika mambo yake, hajaficha ficha mambo. Edward Ngoyai Lowassa itabidi akumbukwe. Naomba hata kwa Mwenyezi Mungu aenziwe pia, kwa sababu huyu ni muasisi wa haki. Sanamu la Edward Ngoyai Lowassa wilaya Monduli linatakiwa na linatakiwa lifanyike kama inawezekana. Kama haiwezekani, wana Monduli wenyewe wanaweza kufanya hilo jambo. Wana Monduli sisi tunaweza tukafanya kama sisi, kama serikali haitafanya. Tulikuwa tunaomba kama serikali inaweza kutusaidia kutuwekea sanamu la Edward Ngoyai Lowassa likae sehemu ambayo itachaguliwa, even kona pale au sehemu yote ambayo inaweza ikawa na roundabout, ili sisi tukiwa hata tukitamani kumuona Lowassa tumuone kwenye sanamu lake. Ni ametufanyia mengi, amefanya vingi sana, sio kwa wilaya ya Monduli tu, Tanzania kiujumla. Ni mzalendo, ni mtu ambaye Mungu amlaze mahali pema peponi, kwa sababu sisi wote tuko nyuma yake. Kama serikali haitafanya, tutafanya wenyewe, kwa sababu vipaji tunavyo na tunaweza kufanya. Kama serikali haitafanya, tutafanya wenyewe, tukiwa kama vijana wa Monduli, wahangaikaji wa Monduli, hivyo tutamtengenezea.